Kuoa au kuolewa, anajikuta anaingia kwenye mateso. Baba mwaminifu, Yesu Kristo, usinyamaze wala usitulie. Mungu simama kwa ajili ya taifa letu. Mungu simama kwa ajili ya nchi yetu. Mungu simama kwa ajili ya viongozi wetu. Mungu simama kwa ajili ya Tanzania, ukamtukuze Bwana, ukamtukuze Mungu Eliya kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya watu wazima. Ee Mungu Eliya, simama mtakatifu wa Israeli, Baba milele, Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina lako Yesu Kristo, maana umesema kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawafuatia wale wote waliotuonea, kwa jina lako Yesu Kristo. Nami nasema kinyume na nguvu zote za adui kwa jina la Yesu Kristo, wenye maadui wake kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa Baba mbinguni litang'olewa, nami leo ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, roho zote mbaya ninazing'oa katika taifa letu, roho za ushoga ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo, roho za uasherati ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya Yesu Kristo tunawashinda wote wenye wote wamejipanga ili kuharibu taifa letu. Nasi tunasema leo hatutakubali, tunasimama kinyume na nguvu zote za giza, nguvu zote za kichawi, tunaziharibu, tunazibomoa, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Achia nchi yetu, achia vijana wetu wa kike na wa kiume, achia watoto wetu, achia, achia, achia pesa yetu ipande kiwango, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia vijana wetu, achia kwa damu ya Mwana-Kondoo, tunavunja na kuharibu, tunabomoa kila fikra, tunaangusha kila kazi ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Majenti wote kutoka kuzimu, mawakala wote kutoka kuzimu, tunawashinda wote kwa jina la Yesu Kristo. Achia Tanzania, achia, achia nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, tunamwaga moto kila mahali kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu kila ngome, kila kusudi la shetani tunaliangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote. Achia wana wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia taifa letu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweka moto, tunaweka moto kila mahali, tunasambaratisha, tunabomoa kila ngome za kuzimu, tunazibomoa, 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 tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Achia viongozi wetu, achia, achia viongozi wetu, achia uongozi kwa haki, maana imeandikwa wenye haki akitawala watu hufurahi. Kwa jina la Yesu Kristo, achia furaha Tanzania, achia furaha Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lako Yesu Kristo. Wewe Yesu Kristo ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye mipaka yote ya kiroho na ya kimwili, ninamwaga damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila kazi ya giza, kila kazi ya kichawi, kila kazi ya kiganga, kila kazi ya kishirikina kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya kuzimu yote ninasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ya Bwana juu yenu, enyi wachawi wote, sauti ya Bwana juu yenu, enyi wakuanga, wakuu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu, kazi zenu zote ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, majina ya Bwana atapondwa kabisa toka juu mbinguni. Bwana Mungu atapiga radi na mikono ya Bwana inalipua kila kazi, inalipua kila ngome, inalipua kila makusudi ya kuzimu, inaharibu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, wachana na Bwana wataponda kabisa, nami kwa fimbo ya chuma ninawaponda wote, ninawaponda wote. Achia Watanzania, achia viongozi wetu, achia wateule wetu, achia uchumi wa nchi yetu, achia uchumi wa dunia kwa jina la Yesu Kristo, achia taifa letu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunanena taifa letu, wenye mashetani hamna uwezo wa kutuongoza, wenye mamizimu hamna uwezo wa kututawala kwa jina la Yesu Kristo. Achia haki ya Tanzania, achia haki yetu kwa jina la Yesu Kristo, achia haki itawale, achia nguvu za Mungu zitawale kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo ninamwaga moto kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia nguvu ya Mungu kwa jina.
La Yesu Kristo, kila mahali, kwenye viunga vyote, kwenye mipaka yote, naachilia nguvu ya Mungu Eliya kwa jina la Yesu Kristo, bungeni kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwenye nguvu, Ikulu naachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kila mahali mlipotupwa, wenye maadui wa nchi, wenye maadui wa nchi, wenye maadui wa nchi, tunawang'oa leo kwa jina la Yesu Kristo. Achieni nchi yetu, achieni, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wenye maadui wake imeandikwa, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, apate kuondoa kumbukumbu duniani. Nami nasema leo, wenye wabaya wote, wote wa nchi yetu, wote za Tanzania, nami nasema leo ninaondoa kumbukumbu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za magonjwa ninazing'oa, roho zote za madeni ninazing'oa, roho zote za matatizo ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo ninawakamata, ninawateka nyara wenye wote ambao mko mmetuteka, nasema leo ninawageuza kuwa mateka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu. Ninang'oa kila kazi zenu zote mlizokuwa mmewekeza ndani ya Watanzania, hizo kazi za kusema kwa jina la Yesu Kristo, hayo magonjwa mliokuwa mmewekeza ndani ya miili ya Tanzania, leo ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatupa kwenye moto, maana imeandikwa, kila pando usiopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Nami leo ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo, wenye wadhalimu wa nchi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa fimbo hii nainyanyua, kwa jina la Yesu Kristo, ninawapiga wote, kila mlipo, ninawachapa wote, maana imeandikwa, kwa fimbo ya chuma nitawaponda, nami leo ninawaponda kwa jina la Yesu Kristo, ninawaponda. Achia nchi yetu, achia nchi yetu, achia nchi yetu, maana imeandikwa katika Zaburi 2 mstari wa 9, damu ya mwana-kondoo. Wewe Mtanzania ambaye umekaa, wewe Mtanzania ambaye umekaa, hali ya nyumbani kwenu unaijua, hali ya watu wako unaijua, unashindwa kuomba. Hali ya kwenu unaifahamu, hali ya taifa lako unalijua. Kuna watu wengine wana sababu ya kukaa, lakini anakaa. Nini kinakukalisha? Wewe una amani gani? Una furaha gani? Usimama kwa ajili ya taifa lako. Mungu anasema usimame kwa ajili ya taifa lako, maana kuna roho za mauti zimemwagwa, kuna roho za njaa zimemwagwa. Mungu anasubiri sauti yako ukaipaze mbele zake, ili apate kujipiza kisasi juu ya watesi wa nchi, juu ya maadui wa nchi. Simama wewe Mtanzania. Baba mkuu, muumba mbingu na nchi, Baba ninaituma achia uchumi wetu wa bluu kwa jina la Yesu Kristo. Kokote mlipo, naituma ifimbo kwenye hizo madhabahu za njia panda kwa jina la Yesu Kristo, nami kwa nguvu ya madhabahu ya utakaso kwa jina la Yesu Kristo ninatuma madhabahu hii ikaharibu madhabahu zote zilizokuwa zimejengwa kwenye taifa letu la Tanzania, ili kuharibu uchumi, ili kuharibu viongozi, ili kuharibu Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, madhabahu zote za njia panda, madhabahu zote za makaburini, madhabahu zote za kichawi, za giza, chini ya maji, kila mahali zikapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo, mateso yote ya kiti, matatizo yakaa ndani ya nchi, nami leo kwa kiti hiki, kwa kiti hiki, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatuma kiti hiki sasa kikaribu kila viti, viti vyote kwa jina la Yesu Kristo, vikaribiwe, viti vya kichawi vikaribiwe, viti vya kiganga vikaribiwe, viti vya majini vikaribiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninavunja vunja vitu vyote kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, amemtosa Farao na jeshi lake baharini, farasi na mpanda farasi, nasema fisi na mpanda fisi. Hii siku leo mkapigwa kwa jina la Yesu, mkapigwa kwa jina la Yesu. Kazi yetu, achia watu wetu, achia dini zetu, achia madhehebu yetu, achia watu waabudu katika roho na kweli. Damu ya Yesu yote angani na ardhi, damu yenye mamlaka, Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa tutawashinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wake, kama jinsi Yesu Kristo alivyosema. Enyi mashetani, soma mahali penu Tanzania yetu, nchi yetu ni yetu. Jina la Yesu Kristo, achia Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mashetani mlioshika uchumi, achia uchumi wa nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Enyi majini mlioshika uchumi, roho zote za chuma ulete, ninazishinda kwa jina la Yesu Kristo. Achia uchumi wa Tanzania moja moja kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa damu ya mwana-kondoo. Achia, achia, achia. Leo ninawapokonya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe ambaye miguu yako iliibiwa, wewe ambaye tumbo lako la uzazi uliibiwa, wewe ambaye mikono yako iliibiwa, una miguu lakini haiendi, una mikono lakini haishiki, una tumbo lakini halishiki ujauzito, kwa sababu shetani ameiba nyota yako ya uzazi. Nasema siku ya leo, pokea uzao kwa jina la Yesu. Biashara yako ikazae kwa jina la Yesu, kazi yako ikaongezeke kwa jina la Yesu, familia yenu ikaongezeke kwa jina la Yesu. Mungu akawaongeza na kuwazidisha kwa jina la Yesu. Uchumi wako ukaongezeke kwa jina la Yesu. Mungu aliziumba mbingu na nchi akawa upande wako. Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto akawa upande wako. Maadui akikufuatia, moto unakula mbele yetu, ni mamiali ya moto unateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Sana Yoeli 2:3, moto unakula mbele yetu, ni mamiali ya moto unateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote wanaokutangulia Mungu akawafuta kwa jina la Yesu. Wale wote wanakufuatia Mungu akawafuta kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya akawa upande wako akakung'arishe. Pokea nuru yako kwa jina la Yesu, nuru ya maisha yako, nuru ya baraka zako, nuru ya familia yako. Maana imeandikwa, Mungu atakuokoa wewe na watu nyumbani mwako. Mungu wa Eliya akakuokoa kwa jina la Yesu. Piga makofi kubwa kabisa kwa ajili ya Mungu.